Danieli 7 fungu la 9 na la 10. Katika maono Danieli alieleza tukio hilo la hukumu jinsi lilivyo. Alimuona Mungu Baba mzee wa siku ameketi kama mwamuzi. Malaika husimama kama mashahidi. Hatuonekani ana kwa ana. Rekodi za mbinguni zinashikilia ushahidi. Hebu nisikilize hapa nikuelezee vizuri. Hakuna kosa ambalo unafanya Mungu alijui. Kama duniani tuna CCTV kamera, je, mbinguni? Siku moja nilipoongea hivi mtu mmoja akaniambia, "Pastor, sasa umenitisha." Nikamwambia, nimekutisha kwa lipi? Nikamwambia usiogope. Akasema, naogopa. Kwa sababu umetuambia kule mbinguni rekodi zote zipo. Na huu ndio ukweli. Na mimi nakwambieni hapa wote, rekodi zipo, video. Yaani zile chobisi zako zote kuna rekodi. Yaani hata hivi ninavyoongea tu imekupitia kichwani. Yaani kuna tukio limekupitia kichwani, pa ili kiletwa ili hapa kaliki. Yaani pale hapa kaliki kabisa. Sasa nataka nikupe siri ya kudelete ile kadi, ile memory card. Kuna namna ya kuifuta. Wangapi anasema nahitaji memory card yangu ifutwe? Kwa kweli haifai. Iko hivi, yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo, memory inabaki. Ila yeyote aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, memory card inafutwa. Haleluya. Kwa hiyo mpokee Yesu jioni ya leo ili memory card ifanye nini? Hata wewe unajijua. Ikitokea tu hapa Mungu ashushe spirituometer ya kupima mioyo ya watu, inaonyesha matendo yetu yote. Mungu aweke na kiyoyozi hapa kabisa ili watu wasije wakafa kwa joto. Alafu atuwekee hapa na skrini kubwa. Alafu aseme utakayemnyooshea pointa yako, matendo yake yote yanakuja hapa. Ile tunaanza kunyosha, Pastor, chonde chonde, usielekeze kwangu tafadhali sana.